Kwanza kabisa asanteni sana waandishi wa habari kwa kufika hapa. Tunashukuru sana. Kwa wale hawajui tuko wapi, ni kwamba tuko Meru, na sababu kubwa ambayo kwamba imetuweka hapa na nyinyi pia kuwepo hapa, tulikuwa tuko na press release leo kwa sababu kuna jambo tunalifanya, na mimi pamoja na timu yangu Bwana Alex Naibei, Bwana Danny Prince, Bwana mkurugenzi wakili hapa Calvin, pamoja na Madam Detective Jane Mugo, Mustak, MD Mutindwa Toyota, pamoja na Yagi Mafuko Industries, Shell Petrol Station. Sababu kubwa imetuweka hapa pamoja na hawa wenzetu ni siku ambayo kwamba tunamuintroduce msanii wetu mpya. Kitu kikubwa zaidi ndio hicho, tunamuintroduce msanii wetu leo ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu sana. Tumekuwa naye, wengi waliweza kumfahamu wakati alifanya nyimbo ya Despacito, ilikuwa ni Kimeru cover wakiwa kama group High Pitch Band, lakini kwa bahati mbaya group haikuweza kuendelea. Sisi tukafanya juhudi pamoja na timu yangu pamoja na ushauri mzima wa wakurugenzi hapa, tukasema tuketi chini tuweze kuangalia yule ambaye kwamba amechukua mkondo fulani wa mziki, tuone jinsi gani tunaweza tukashirikiana kwa muda huo ili naye pia aweze kufikia sehemu tofauti. Na ndio sababu tuko hapa siku hii ya leo, kwa sababu ni kumwachia rasmi. Tumeweza kufanya kazi zake kadhaa kwa muda mrefu na tumeweza kucheki discipline yake pia kwa muda mrefu sana, na tumeweza kusiku shauri sana kwa watu wengi sana akiwemo Top Spy, Madam Jane Mugo. Tumekuwa tunashauriana sana pia kumuhusu kwa sababu anamjua pia Bwana mkurugenzi Mustak. Tumekuwa tunashauriana sana, tunashare kazi. Ikafika sehemu bwana mkurugenzi Mustak akasema, bwana huyu jamaa naona afanyiwe kitu. Alivyosema huyu jamaa afanyiwe kitu, na mimi siku sita nikamwambia, bwana brother, kuna sehemu kumetokea nafasi na kuna mtu amejitokeza pia ako tayari kuweza kutupatia nguvu, inabidi pia wewe ujitahidi ufanye kitu. Naye uzuri alikuwa ako na nia na alikuwa ashafanya kazi kadhaa, so kazi yetu ilikuwa rahisi kama team kupelekea tu mkurugenzi kumwambia sikiliza kazi zake hapa, kazi zake zimefikia, tunahitaji hiki na hiki, na tunahitaji pia kushirikiana kwa hivi na hivi ili kazi zake ziweze kutokea. Na tukafikia hiyo sehemu sasa, ndio saizi tuko hapa officially kuweza kumintroduce yeye, na baadhi ya kazi zake ambazo kwamba tumezifanya pia zitaonekana leo pale ndani kwa screen, mtakuwa mnazicheki pia. Na tunashukuru pia, kitu kingine kikubwa zaidi ni kwamba siku ya leo pia tuna introduce members wetu wa Watanashati. Kando na members, tuna introduce partners wetu wa Watanashati ambao ni shareholder. Kwanza nitashukuru zaidi Bwana Wakili Calvin yuko hapa na muintroduce pia kwa timu yetu officially akiwa ni partner wa Watanashati Classic.
Habari zenyu, nashukuru sana kwa kuja kwenyu, natumai itakuwa na siku njema. Asanteni.
Na muintroduce Bwana Yagi Mafuko Industries kwa sababu ametushika mkono pia na anafurahia tunachokifanya, na sisi kuwepo hapa pia amehusika asilimia kubwa sana kuhakikisha tuko hapa. Na muintroduce pia kwa timu ya Watanashati.
Asante sana Kefa. Kwanza kabisa nawakaribisha nyinyi wote hapa, karibuni Meru. Kwa majina tayari Kefa amewambia, naitwa Yagi, wananijua kama Yagi, lakini majina ni Yagnik. So hapa na zingie na on behalf of Mafuko Lalji Ramji, tunakuja hapa. Kefa alikuja kwangu akaniambia kuna kitu nataka kufanya, nikamwambia huwezi fanya peke yako, lazima tushirikiane, tuone huyu msanii wetu lazima tumfikishe mbele pahali inatakikana. So tunasema part of CSR activities zote to include hata hii, at least kijana kutoka hapa kwetu kaunti yetu aweze kwenda mbele, aone eneo, tunamutakia kila laheri, aweze kupata ile kile ambacho anaona. Asanteni sana.
Ya na muintroduce pia mkurugenzi mkuu Bwana Mustak, nafikiria atasema jambo pia.
Hey, hamjambo. Naitwa Mustak Isaac. I'm the MD for Mutindwa Toyota. Si ndio representatives wa Toyota Kenya in this region. Third generation Meru. So, mimi ni Meru bana. Kanathia antu betu dawa kwenda tware Kimeru nkaria turia moe kanathia Hii mambo ya usanii and the youth imekuwa close to my heart for a couple of years now. Tukigrow tunasema kwa business, mimi nifanye biashara. Tukigrow lazima tunarudishia community, especially the youth. I'm also a director of Kenya National Chamber of Commerce, Meru County. So mi encourage pia my youth na kuwa mentor kujoin business, entrepreneurship skills na kila kitu. Usanii ndio hiyo ikaja, tunaendelea kupromote, tuna promote na tunaendelea kusupport na kupromote. Whatever happens in our region, I take it very closely to my heart, and the company also takes it very seriously tuweze kuinua maslahi, because vile tunaambiwa, hey, we have to create jobs bana. Private sector i create jobs, tusiongojee serikali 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 kila saa. Private sector to create jobs ni magumu, we understand for you guys and you know, so mdogo mdogo trying to make a small difference here and there. Nawaomba tushirikiane hivyo hivyo, kila mtu ambaye amekuja hapa, ambaye amealikwa, ambaye amejitolelea. This is a big family, it needs support from each and everyone, ndio tuweze kusupport each other. Tukimuinua yeye pia akishainuka, akishafika pahali asisahau yule ambaye amemwacha nyuma. That's the way to go. Karibuni na asanteni.
Asante sana. Na pia ningependa kumuintroduce Top Spy in Africa, mtu ambaye kwamba amefanyiwa ucheshi mwingi sana. Kando na ucheshi mwingi sana, nafikiria kwa watu ambao kwamba wametukanwa sana, wamezungumziwa sana ni yeye, lakini mnaona pia mwili iko vizuri, manake ni maneno siku zote hayamuumizi mtu, si ni ukweli? So si mnaona ako vizuri kabisa. Napenda kumintroduce pia kwa heshima sana, azungumze jambo.
I salute you guys. I salute you. That's how we do it our way. Our host, Kefa, my esteemed guest, our media personalities, good evening. I'm here this evening to encourage, to mentor one of my mentees. I met him 5 years ago in the line of giving back to community. Walikuja Nairobi wakiwa na group kubwa ya about six artists. Nilikuwa nimeenda pale Kayole. I have a children's home in Kayole called Baraka Children's Home. And this young man you can see over here, they didn't have money to give back to the children's orphans. Nilikuwa nimeenda pale na marafiki, watoto wangu, wafanyikazi wangu. But the only thing they could give as artists was to come and sing for the children. So wakati nimealikwa na wao wakaniambia kwamba they have an event, na nakumbuka one time ago they gave back to community. Nikasema bora nisikuje, we may not have the money. The money does not count. Lakini hiyo talent yenyewe alikuja akapatia ile smile to the orphans. Na mimi mwenyewe nikasema as a mother, as a big sister, as a top spy in Africa, karibuni mtaiona in the world. Africa kwangu ni kidogo sana. Karibuni itakuwa in the world. Nitakuja pale nimpe nguvu, nimpe morale, tumsupport. Sometimes back hatungeona artist upcoming kama yeye, maybe kwa social media ama media wamekuja bila pesa. But I'm so humbled by you guys that mko hapa leo. It is a point of showing that you also supporting talent. So mimi mwenyewe nimekuja hapa leo kumsupport, kumwambia hongera, kumwambia the fact means siku moja umekuja kwa watoto yatima ukawaimbia, that was investment. Kile kitendo alifanya 5 years ago ndio imefanya nikuje leo tumwambie shukran, hata kama tuna pesa, ili kidogo tuko nayo tunamsupport, tunakupenda sana, na vile umeambiwa na my brother over here, ukienda pale juu usitusahau. You keep it up. I know you have a talent. You may not have the money, lakini kuna kipawa Mungu amekupe. And media also, I need to tell you something. When you go out there, you may have a brother, a sister, Wakati mwingine watu hawana pesa, jaribu kutumia hiyo kipawa uko nayo kama media to promote them. Si lazima uwe na pesa kusaidia hata watoto yatima. Hata huyu kijana mmekuja hapa leo, asanteni sana. Maanake I'm sure si pesa amekuwa nayo, lakini mmekuwa na ile morale ya kusupport. Msingojee, mnangojea maybe our politicians, our businessmen, the powerful. And that is one of the things wakati mnanichapachapa. Naona mtu mmoja hapa, sitaki kutaja jina, alikuwa ananichapa juzi, lakini hiyo kunichapa imenisaidia. Lakini sitakuuliza, tutanena jambo pale nje tukikutana pole pole. So sometimes it's also good to support talent. It's good to play for each other. His win is our win. Meru community kiwin, tumewin. So asanteni sana, may God bless you, we love you so much. Na maybe as time continue tutaendelea kuongea. Asanteni sana.
Asante sana, tunashukuru sana. Nitampatia dakika chache sana ndugu yetu Bwana Danny Prince ambaye kwamba anahusika kwa video zetu kuzifanya, azungumze kitu kidogo, kisha utaweza kumpatia Bwana Alex Naibei nafasi ambaye ni one of the directors wa Tanashati Classic aweze kumintroduce msanii.
Kwanza nitaanza kwa kusema shukran sana kwa kila mmoja ambaye amekuja media houses, kila mtu ambaye ametana. Shukran sana kwa sababu hii shughuli nzima bila nyinyi hatungeweza. Kwa wale wanijui, naitwa Danny Prince, mimi ni video director wa Tanashati Classic. Tunapiga kazi sana na kwa support yenu ndo tunaweza kuendelea, na tuko hapa kwa sababu ya jaysoul na tunaamini hii sio step ndogo. Nasemaga mtu huanza kwa hatua moja, lakini hii ni hatua moja kubwa sana, na tunatarajia kuwa penye anaenda ni pazuri kuliko penye ameanza. Tunatarajia support yenu pia kama media, kucheza kazi zetu, kuzisupport huko nje. Msikuwe mnatupiga tu kama venye Madam Mugo anasema hapa, msikuwe tu mnatupiga tu, pia mnatusupport. We count on you, na otherwise nitasema asanti sana kwa kila mmoja kwa kuja. Thank you so much.
Habari ya jioni.
Good evening.
Mi yangu itakuwa fupi, mengi yashasemwa. One, na appreciate kwa kusacrifice time yenu kufika hapa leo. And to our new partners, hakuna ambacho tunaweza wapatia ambayo yenye tuna itawatosha kwa kuweza kujumuika nasi na kutusupport, kuwa na sisi tangu wakati tulikuwa tunazunguka mpaka leo. So tunawashukuru na tunawakaribisha kabisa kwa Watanashati family. Wacha tufanye kazi pamoja. And to our new artists, discipline, discipline, hard work, work smart, tutaona nini results baadaye. So karibuni sana, wacha tuchape kazi.
Nafikiria ni sasa nafasi tumuintroduce msanii wetu sasa aweze kuzungumza jambo. Kama nilivyosema, jina kwanza ni jaysoul High Pitch, na nafikiria ni nafasi yake sasa hivi ni jaysoul Watanashati Classic. Nafikiria ni nafasi yako ndugu yangu pia uweze kuzungumza na waandishi wa habari, na pia tutawaruhusu muulize swali moja moja kwake tukiondoka, kwa sababu kuna watu pia wanatusubiria ndani.
Let me first take a breath. This is so overwhelming. Hizi tumezoea kuona kwa movies. Okay, langu ni kushukuru kila mmoja. I'm really humbled. Wakati tulikuwa tukiingia kwa stairs, I didn't expect such a big number to come out to support me. That is kwangu ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kinanifanya na feel niko humbled sana that all my mentors wako hapa, Madam Mugo mko hapa, Mustak, everyone is here. Mmekuja kwa wingi kunisupport. I really don't take that for granted. Ni kitu kikubwa sana kunihapenia mimi, na in as much as kuna sanaa, tunaambiwa kwamba wakati msanii unapoanza ndio macho yanakuangalia sana, ndio jamii inakuangalia sana, wanataka kujua utaenda vipi, utateleza wapi, nguvu yako iko wapi. Lakini nikiwa na timu kubwa kama hii, Keifa, meneja wangu, naona tutaenda mbali, tutasonga mbali na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutasonga. So langu ni kushukuru, kushukuru, kushukuru. Sina mengi kusema, labda maswali yenu tu tutayajibu.
Sana. Mimi nimetoka mbali kidogo kupata talanta ya msanii ambaye anatambulishwa chini ya Watanashati.
Naam. Naam.
Kwanza nimpongeze sana kwa kile ambacho anaonekana kuwa atakuwa ni mwenye heshima, lakini pia nipongeze Watanashati Entertainment kwa hiki ambacho amekifanya.
Karibu sana. Naam. Asante.
Naitwa D Mike, ni mwandishi wa habari kutoka Tanzania, Dizzim Online, na tumependezwa na kile ambacho tulikuwa tunakiona kabla, tukaona ni vizuri tukiwa sehemu ya tukio.
Asante.
Nashukuru kuona timu ya watu ambao ni wazito, ni wanaheshimika, wanathamini vipaji, kitu kikubwa sana. Madam Jane ni mtu ambaye sikutegemea awe hapa, ana kazi nyingi za kufanya, lakini akaona hii sio sehemu ya kazi yake, lakini kwa nini asifike kwa ajili ya kumshika mkono kijana ambaye amejitoa kutumia talanta kutengeneza kipato. Swali langu kubwa ni, mara nyingi sana wasanii wanatuhumiwa kuwa heshima ndio huwa inawarudisha nyuma. Nataka nifahamu Watanashati Classic kama imemwandaa kisaikolojia, kumwelekeza yaliyoko kule mbele ambako yeye pengine hajafika, kuona kuko vipi, alafu kumwandaa yeye aweze kuwa tayari kupambana kile ambacho kinakuja, kwa sababu ni mawe yanakuja, anakoenda sio padogo.
Naam. Naam. Ni kweli.
Yuko tayari kwa hilo ni kwake, lakini pia timu nzima imemwandaa vipi kwa ajili ya kupambana kile ambacho kiko mbele. Nashukuru sana.
Nafikiria nitajibu hilo. Kwanza kabisa mi sio mzuri sana wa kuzingatia discipline ya wasanii. Unanipata, lakini kuna ndugu yangu hapa Bwana Alex Naibei, ni kitengo chake, yeye ndiye anakuwa anaangalia sana issue hiyo ya discipline, anakuwa anajua msanii hapa anateleza, ananiambia Kefa unambembeleza sana, inabidi unini upige breki kwa kumbembeleza. Kitu cha pili pia nashukuru tuko na wakili hapa. Kuna vitu ambavyo kwamba tunaviweka chini, anakuwa anafuatilia ili msanii aweze kufuatilia ile misingi. Najua ni part of discipline pia. Yeah.
Basi yeye ajibu pia kwa nafasi yake.
Nafikiri amejibu
Umejiandaa vipi huko? Kuna mabomu sio poa huko mbele.
Ni kweli naelewa, na ndio maana nakwambia nikifuata ushauri wa meneja na management team nzima, sidhani kuna kitu kitatukwaza mbele.
Ladies first, ladies first.
Thank you so much for coming, lakini kwa niaba ya wageni wetu acha niweze kutumia lugha ambayo kila mmoja anaelewa.
Naam. Naam.
Naitwa Winnie Mandi, natangaza kwa niaba ya Watanashati. Asante sana Mama Migo, asante sana wale ambao wote mko hapa hivi mezani, nashukuru. Nina maswali mawili, moja kwa mkurugenzi, lingine kwa jaysoul.
Naam.
Mkurugenzi, mimi sio mara ya kwanza nimesimama hapa katika lounge ya wasanii ambao sitaweza kutaja majina sasa hivi, lakini ningependa nijue, je, jambo ambalo limemtendekea msanii ambao unajua ni wa awali pale uliweza kumlaunch na sasa hivi kuna msanii mwingine.
Naam. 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 Naam.
Nikiangalia hapa hivi kuna Madam Jane ambaye pia ameingia hapa hivi kama management mpya ambaye hakuwepo wakati huo.
Naam.
Ni jambo lipi umefanya kuhakikisha kwamba hujamfail, msije mkarudia makosa ya kusema kwamba msanii yule aliwafeli naye huyu asije akawafeli tena? Hilo swali ni kwako. Kwako jaysoul, kabla hujajibu.
Nashukuru.
Kwako jaysoul. Nimekuzoea wewe ni ndugu yangu, tuko nawe katika kiwanja hapa hivi. Sawa sawa. Jambo lipi wewe kama msanii umechukua kuhakikisha kwamba hauja let down hii management, hata iwe vipi iwe vipi? Maanake yule aliyefeli alikuwa ndugu yako, mlikuwa mnafuata nyanja zile zile, steps zilikuwa ni zile zile, alikuwa ni ndugu yako, ilikuwa ni familia moja. Je, tunajuaje kwamba hautakuwa unafuata nyanja zake? Ni hayo tu.
Tukianza na mimi nitajibu swali langu faster faster. Kwanza sidhani kama kuna mtu anamwombea mtu kufeli, na sidhani kama kuna mtu anafeli. Wakati mtu amesimama sehemu yake anahisi yuko sawa kama yeye, hajafeli, ako na nguvu za kujisimamia na kusimama kama yeye, kitu cha kwanza. Unanipata? Cha pili, sisi shughuli yetu ni kuwapatia watu nafasi. Haimaanishi kwamba jaysoul hatawahi pengine kwa miaka kuja, miaka inayokuja, haimaanishi tutaishi naye milele. Huenda kuna siku ataona kuna sehemu anaona ni zaidi ya sehemu yetu akaenda. Sijui kama unanielewa. Tutaruhusu, kazi yetu ni kubless. Unanipata? Hiyo ndio kazi yetu kubwa na ndio sababu tuko hapa. Hata hapa tupo tunampatia blessing. Naam.
Yes. Oh, swali lako, tumekaa na Kayfar kwa muda mrefu sana. Apparently for like 5 years now down the line. Tumesumbuka, tumefanya maneno kwa industry up and down, up and down, running here and there. Na Kulingana na hiyo time yote tumekaa na yeye, we have created a bond kama brotherhood, unaelewa? So na nikidhani hata nikijibu swali lako completely, au watu wote ambao unawaona hapa, kuna something they have seen, ndio maana wamekuwa na reason ya kuja leo hapa. Kuna siwezi sema mambo ya wasanii wale waliopita wenye walikuwa au unasemea, lakini I'll just talk about me. This is the beginning. We have a long way to go and I think vitu zitakuwa sawa. Sijui kama nimejibu swali lako.
Nafikiria tu turuhusu swali moja peke yake tuondoke.
Samahani kidogo najua tuna maswali mengi tena sana, ila hawa watu wengi wanapatikana na hata kesho tutakuwa na time kabisa, tunaweza tukabook interview.
Naam. Naam. Kiukweli kabisa. Naam.
Kwa hiyo sababu ya time, shughuli zinafaa ziendelee ndani.
Ndani
Tafadhali mtu mmoja wa mwisho, alafu tumalize.
Naam, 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 naam. Swali moja peke yake.
Naomba tafadhali, tuko tumekubaliana wanapatikana, tutafanya interview one on one kabisa, ni bila pressure.
Pia. Naam. Rick.
Haya. Bana, mimi naitwa Martin Josh, natokea Rick Media Tanzania, your number one entertainment chama Afrika mzima. Bana, Kayfar, nikushukuru sana kwa kumsupport Jaysoul, ni kitu kikubwa sana. Wote hawa kama mnavyojua muziki sanaa ni expensive sana kuifanya, lakini Kayfar amewekeza kwa huyu msanii. Kwa hiyo Jaysoul, mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Unajua tunawajua wasanii wanakuja, wamevaa nguo zimeraruka, wana maisha, hana chochote, ndo anaanza. Alafu anakutana na mtu ana hela yake anawekeza, alafu ushakuwa star, unamea pembe, unakuwa kiburi, unaona kama ambaye hakuna kitu kikubwa alichokifanya kwa maisha yako, ushaona. Kwa hiyo mimi naomba utuambie kama media na uahidi kwamba siku moja ukija kuwa star, je, wewe na utakuwa kiburi kama watu wengine ambao tumewajua? Kwa sababu tunawajua sana, Afrika mzima inatokeaga sana. Wewe umejipangaje kwamba ukija kuwa star utakuja kuwa kiburi na kuwaona kama ambao hakuna kitu walikufanyia, au umejipangaje kwa heshima yako wewe mwenyewe?
First thing nitasema, licha ya kwamba kila mtu ni msanii, unajua wasanii wanatajika sana na mambo mengi, wanatajika na utundu, wengine wanatajika na mambo mengi mengi ambayo hayaeleweki, scandals hapa na pale, lakini at the end of the day inategemea na pia personality ya mtu kibinafsi. Far away, apart from being a musician, personality yako iko vipi pia, unaelewa tabia zako ziko vipi, unajiendesha kivipi. So kivyangu nasema ni personality ya mtu, si lazima nifuate nyayo za ambao wamekuwa hapo mbele wakifanya maneno yao, vitu kama hivyo. Na at the end of the day we are all human beings, we don't know, si ndio? We are not perfect. As long as niko na timu yangu hapa inanieleza hapa unakosea, hapa unakosea, correct hii, fanya hii, ongeza hii, nafikiri itakuwa sawa.
Nafikia shukrani sana kwa muda wenu pia. Naomba mturuhusu sasa tuweze tuingie ndani, tuendelee na shughuli yetu. Tutapata nafasi zaidi ya kufanya interviews na tunashukuru kila mmoja. Na hii shughuli sio ya Kayfar peke yake, ni ya sisi sote watanashati. Sasa hivi vile tuko hapa tuko watanashati. Nashukuru sana, asanteni.
Haya, kwa wale ambao najua wengi wetu wanakula, si ndio?